Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Ladies and gentlemen, nipo ni air. Majina yangu naitwa PresenterDax. Bana, moja trending story ambayo this time ipo katika mtandao wa kijamii kuhusu msanii ALIKIBA is all about ngoma ya Top Notch ya kwake ALIKIBA akiwa amemshirikisha msanii MARIOO kutokea kwenye EP yake mpya ya Starter. Moja EP ambayo this time inafanya poa kinoma noma kunako digital platform. Mpaka this time imeshatengeneza namba za kutosha kuanzia pale YouTube, ukienda pale Audiomack, ukienda pale Boomplay, lakini pia ukienda Apple Music, EP hii inaendelea kufanya makubwa. Sasa story kubwa ni kuhusu ngoma ya Top Notch ya kwake ALIKIBA akiwa na msanii MARIOO kuondolewa katika mtandao wa YouTube. Hii ni ngoma ambayo ilipata claim copyright na producer kutoka kule nchini Kenya ambaye anaitwa Ted B. Kwa mujibu wa producer Ted B, anadai ya kwamba ngoma hiyo ina mfanano na ngoma ya Nanana ya kwake Willy Paul akiwa amemshirikisha msanii MARIOO. Sasa hii ni story kubwa kibongobongo kwa sababu ALIKIBA ni msanii ambaye amekuwa hakutani na tuhuma za kuiba ngoma za wasanii wengine, na bila shaka ukimkuta ALIKIBA amekutana na changamoto hiyo, basi ujue changamoto hiyo inatokea kwa watu ambao anakuwa ameshirikiana nao, kwa sababu ukimsikiliza producer Ted B, lakini pia ukimsikiliza producer Cook Dad, producer ambaye ameproduce hii ngoma Top Notch ya kwake ALIKIBA akiwa na msanii MARIOO, anadai ya kwamba mtu ambaye anaweza akawa na majibu ya kujitosheleza kuhusiana na sakata hili ni msanii MARIOO, kwa sababu producer ambaye ameclaim copyright ngoma Top Notch ni producer ambaye alitengeneza ngoma ya Willy Paul akiwa amemshirikisha msanii MARIOO, na huyo ndo producer ambaye anadai ya kwamba hii ngoma ya Top Notch ya kwake ALIKIBA na MARIOO ina baadhi ya mfanano na vitu ambavyo vinapatikana kwenye ngoma na Nana kwake Willy Paul akiwa na msanii MARIOO. By the way, producer Cook Dad ambaye ni producer ambaye ameproduce hii ngoma akipiga story kupitia Close Up Pen ameweka wazi ya kwamba yeye hajaiba kitu chochote kutokea kwenye ngoma ya Ted B, wala ngoma hizo zote kwa pamoja hazina mfanano wowote. Na yeye anadai ya kwamba ni producer mchanga, hivyo ana nafasi ya kuendelea kufikiria kufanya kitu ambacho kitakuwa ni cha kwake na sio kumuiga producer mwingine. Hayo ni maneno ya producer Cook Dad, producer ambaye amehusika katika production ya ngoma hii ya Top Notch ya kwake ALIKIBA akiwa na msanii MARIOO. Lakini pia kwa upande wa Kapasta ambaye amekuwa akisimamia kazi za msanii ALIKIBA upande wa digital, yeye anaweka wazi ya kwamba story nzima ama situation nzima ambayo imetokea kwa upande wa ngoma Top Notch kushushwa katika mtandao wa YouTube, mtu ambaye ana majibu sahihi ni msanii MARIOO, kwa sababu MARIOO ndo ambaye alihusika katika swala nzima la production mpaka kukamilika kwa ngoma hii ya Top Notch ya kwake ALIKIBA akiwa na msanii MARIOO. Lakini kwa upande wa ALIKIBA yeye hana tatizo lolote, na ukumbuke kwamba producer Cook Daddy yeye anadai ya kwamba hakuna kitu ambacho amekiiba kutoka kwenye ngoma ya Willy Paul na msanii MARIOO, kwa sababu producer aliyeshusha ngoma hii ni producer ambaye alihusika katika production ya ngoma ya Willy Paul na msanii MARIOO. Msikilize hapa producer Cook Dad akifunguka kwa kina, lakini pia msikilize Kapasta ambaye ana manage kazi za msanii ALIKIBA na pia akifunguka kwa kina kuhusiana na sakata hili. Majina yangu mimi naitwa PresenterDax. Bye bye till the next time.
Yo, mtayarishaji wa muziki wa Bongo Flava Cookie Daddy ambaye amehusika kutengeneza ngoma ya ALIKIBA na MARIOO inaitwa Top Notch ameonyesha masikitiko yake makubwa baada ya wimbo huo kuondolewa kwenye mtandao wa YouTube na Teddy, producer kutokea Kenya, ambaye anadai kwamba wimbo huo umeiba melody na beat ya wimbo wake wa Na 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 ambao umeuproduce.
wimbo wa Willy Paul na MARIOO. Kupitia kwenye ukurasa wa Instagram, Kuki Daddy ameweka wazi kuwa hana shaka kwamba wimbo huo ni ubunifu wake na hauna uhusiano wowote wa sauti na mtu mwingine yoyote kama ambavyo inadaiwa. Kuki Daddy tunaye leo kwenye What's Poppin. Kuki, nini kime happen bro? What's poppin?
Sasa sijajua aweze, kwa sababu yeye kama ni verse hana mamlaka ya kushusha wimbo, kwa sababu verse zinakuwa ni ya msanii. Na kuhusu beat havijafanana, kwa sababu mimi sijawahi kumkopi mtu na siwezi nikamkopi mtu. Japokuwa muziki huwa inafanana kwa sababu ya hizo progression. Progression ni zile zile. Mtu anaweza akapiga kwa mfano kama hapa mtu kapiga mzunguko kwenye D, mwingine akapiga mzunguko the same ule ule mzunguko kwenye KC. Kwa hiyo beat haiwezi kufanana na siwezi nikamkopi. Sasa hapo inabidi mwenyewe nijue kwanza sababu ya kushusha wimbo ni nini. Japokuwa sijapata muda wa kukaa na management ya ALIKIBA kujua kwamba okay, shida ni nini. Yeye analalamika kwamba kafanyiwa nini mpaka kaushusha huo wimbo. Sababu kama ni verse yeye haiwezi kumuhusu, verse inakuwa ya msanii, verse sio ya producer. Na kama beat ndo kabisa, yani beat yake haiwezi kufanana na beat yangu hata yani kila kitu. Nadhani nimepost Insta, nimeonyesha kila kitu. Na beat ninayotoka 2021 nadhani, 2021, yeah, nilikuwa nimeshaipiga. No, hazifanani kwa sababu ni garden sound tofauti. Kwa sababu hata ukisikiza mimi mzunguko wangu ni tofauti na mzunguko wake. Hata kama yeye kama beat yake inafanana na beat yangu, lakini hauwezi kukuta inafanana kabisa asilimia ngapi. Japokuwa mizunguko inakuwa ile. Mtu akiclaim wimbo wa mtu kwamba okay, huu wimbo yaani labda umekopiwa kwenye wimbo wako, ni kama mtu huyo katumia loop, yani kachukua loop kwenye kipande cha wimbo fulani kakiweka kwenye wimbo wake. Hiyo ni kosa, kwa sababu unakuwa umechukua kazi ya mtu. Lakini huyu ukasema eti beat fulani inafanana na beat yangu niishusha, hiyo kwa hiyo issue haipo hiyo. Na mimi hiyo beat sijamsikiliza mtu yoyote, nimepiga toka mwani 2021 huko. Beat nimekaa nao sana ndani. Siku moja tu MARIOO akaisikia ndo akaimba na ALIKIBA, lakini sijawahi kusikia popote, yani kila kitu sijatumia loop hata moja. Nadhani nimepost Insta. Hata akisikiza groove langu na groove lake haiwezi kufanana, vitu viwili tofauti, hata progression yani tofauti.
Oh yeah, tupo na Kapasta ambaye ni mmoja kati ya technical team kutokea Kings Music. Kapasta, what's poppin bro on this?
Kilichopo hapa nadhani ni MARIOO, yaani issue iko kwa Ali, issue iko kwa MARIOO kwamba yani wakati wa hii project ya Top Notch labda watu wajui tu, lakini utengenezaji MARIOO ndo alitengeneza wazo, umeelewa? Alikuwa wimbo wa MARIOO akamletea Ali, kwa maana hatujui sisi ulifanyika katika mazingira gani, na ndio maana ukisikiliza tunaona MARIOO amefungua verse ya kwanza ya. Kwa hiyo Teddy B ana maelezo yake binafsi, anasema ameanza kufanya yeye toka 2021 na Kukidali anasema amefanya yeye 2022. Kwa kila mtu ana evidence zake za faili aliporekodi, sio wimbo ambao umerekodiwa. Yeye anaongea kwamba aliwasiliana na MARIOO. Yaani Willy Paul ndo alikuwa anaongea na msanii MARIOO, yaani msanii kwa msanii walikuwa wanawasiliana. MARIOO hakuwahi kukaa na Teddy B, hakuwahi kufanya chochote kile, yaani hawakuwahi kushiriki meza moja ya kutengeneza wimbo. MARIOO alienda Nairobi, alitengeneza wimbo akamwachia Willy Paul. Kwa hiyo kuna nadhani mkimpata MARIOO atawaelezea vizuri zaidi. Yeye ana taarifa za msingi. Lakini mimi ni mtu wa mwisho kabisa. Ndio maana unaona kichukuli action yoyote ile kama upande wa ALIKIBA. Umeelewa? Tunamsikizia MARIOO. Yaani MARIOO ndo anaweza kumaliza hili jambo kwa sababu yeye ndo anajua alifanya vipi kazi na Willy Paul. Au point anachokiongea Teddy, anasema nyimbo ya Willy Paul na MARIOO inafanana na wimbo wa ALIKIBA. Ukisikiliza labda tempo na nini, utapata majibu kwa wewe, sikiliza utaelewa nini ambacho kimefanyika. Umeelewa? Kwa hiyo producer wa Kenya Teddy B ana pointi zake, lakini MARIOO ana ukweli ambao iko nao. Sababu producer hakuwa iko nao na MARIOO. Kwa hiyo tumeongea naye jana, nadhani leo tunafanya kikao, tutakubaliana kila kitu kitakuwa sawa. Na hata Willy Paul amekuwa na ofa, amefunga wimbo na MARIOO na Willy Paul hauko au umefungwa na haupatikani. Ameufanya umeweka private kwa sababu amehisi MARIOO atauripoti.
Oh yeah, tutamcheki MARIOO pia tuweze kufahamu kwa upande wake what's poppin, au sio?